Vyeti vyako nimeviona, una GPA nzuri sana, na niseme tu umepata kazi kwa 99%. Sasa bado 1% inabidi uikave. Namaanisha hapo sasa itabidi unipe rushwa kama ya fedha hivi.
Na rushwa ya hela bosi?
Sasa umesikia rushwa ya miguu?
Samahani kiongozi, hapa nilipo bosi, nimemaliza chuo, sina kazi yoyote wala sina kitu chochote cha kuniingizia hela, na isitoshe mimi nyumbani kwetu ni maskini sana bosi. Kwa hiyo kiwango cha hela mimi ili niweze kuipata hii kazi itakuwa ni ngumu sana kukipata, lakini nilikuwa naomba uweze kunipa kazi, endapo nikipata hii hela kidogo kidogo naweza nikakuchangia bosi.
Kama huna hela sina msaada na wewe, toka.
Bosi, naomba unisaidie.
Toka. Sijaja kusaidia maskini hapa. Next one. Oh, binti, karibu sana. Wow. No, usinipe vyeti. By the way, muonekano wako na vyeti hivyo ulivyobeba naona wazi utakuwa una GPA nzuri sana. Kwa sababu GPA lazima itakuwa inaendana na muonekano wako. Unaionaje? Na kazi umeshaipata kwa 99%. Bado tu 1% ili uweze kukamilisha kabisa. Jiongeze mwenyewe uweze kupata kazi.
Najiongezaje bosi wangu wakati bado hujaangalia hata vyeti vyangu vinasomaje?
Wewe ni mtu mzima, umeshaelewa. Sio lazima tuzunguke mbuyu. Turn around kidogo, niangalie hiyo 1% inatosheleza hapo.
Sasa kugeuka kunahusianaje na vyeti kakangu?
Wewe unataka kazi utaki?
Bila mimi kugeuka huwezi ukanipa kazi.
Kama utaki kuturn around, nenda nje. Mambo si hayo sasa. Oh, sweet baby.
Bosi, samahani, sio kwamba nakuingilia majukumu yako, ila hivi mpaka leo ndio penda rushwa ya ngono na pesa? Huyu kijana CV yake ni nzuri mno, lakini amekosa kazi kwa ajili ya pesa tu ambayo rushwa unayoitaka wewe. Alafu umemkubalia huyu binti pasipo hata kumwangalia CV yake, ila tamaa ya ngono na kumtamani mwili wake unataka kumwajiri. Hivi ofisi itaendelea kweli? Ofisi imekuwa imekaa nyuma kwa sababu ya kuajiri watu kwa ajili ya kuwatamani, lakini watu wenye akili na upeo wa kazi unawaachisha kwa sababu amekosa pesa. Bosi, hata ulivyoanza wewe ulianza kama wao, hata na wewe uko chini. Bosi, hebu acha kutunyanyasa hivi. Hebu angalia kazi na sio tamaa ya mwili. Kazi nyingi zinalala kwa sababu watu hatuna wa kutusaidia.